Hapa ndipo nimekulia, hapa ndio nimekulia, familia yangu yote hapa. Hii Buxton iko kama nyumbani. Tumevurushwa tukiambiwa tutaregea, tukavurushwa kinyama, tukapewa relocation allowance. Juzi nimeshangaa nikiona developer akisema tulipewa compensation. Tulipewa relocation kulingana na maelewano. In fact ya mwaka moja, nyumba ziko tayari, tuje ndani ya nyumba. Tukaweka deposit yetu ya 60,000. Agreement ni vile nimekuta hii kitu yaendelea, ningekuja naye. Mimi nashangaa sana nikiona urongo urongo watembea. Nikasai wakati tumevurushwa, tumeenda kukuta agreement, tukasainishwa agreement, ati tunakuta sasa imebadilishwa. Agreement ni ya 3 million kama ni 2 bedrooms ulipe kwa mwaka moja. Honestly, ulikuwa unalipa 2,800. Ati sasa unaambiwa 3 million ulipe kwa mwaka moja, translating to over 200,000. Nani angeweza kulipa hiyo pesa? Mortgage hatuwezi, watu ya Buxton. Wakatuambia watatuletea, sisi tukalia tunataka TPS, na ndio walikuwa wanatuahidi kila siku. Tunaambiwa hata kwa magazeti, hata kwa newsrooms ni 6,000 shillings kwa mwezi.
Na sisi ni ambao wale tulifurushwa hapa Buxton bila mpangilio wowote. Tulifukuzwa na developer akituambia kwamba tunaenda 12 months turudi tukae kwa nyumba, lakini mpaka sasa ni mwaka wa tatu na hatujarudi kwa manyumba. Ile kitu inatushangaza, tunaona watu wengine ambao hawana agreement kama sisi ndio wanaingizwa kwa nyumba ambayo inasemekana walilipa kwa offline. Sasa sisi kama waathiriwa wa Buxton ambao tulitolewa pale bila nini notice yoyote na tukafurushwa, tukavunjiwa vitu, tukakuwa dumped just like anything, na huyo developer akatuambia yeye mwenyewe kwamba tunarudi baada ya 12 months, na akatuambia nyumba tutalipa polepole kwa miaka 25 ambao ni kuanzia 6,000 mpaka 8,010 hapo. One bedroom mpaka three bedroom, lakini mpaka sasa hatujaona mpango wowote. Instead ameuza nyumba kwa offline, tunaambiwa phase 1 imeisha, phase 2 tunaambiwa imeanza, lakini ni kama pia watu wamelipia, ambao watu wanaolipia hatujui ni kina nani.
Na hapa pengine ni kwamba watu ambao walikuwa tenants pale waliahidiwa kurudi hapa Buxton, na pia naweza mnukuu mwekezaji ambayo ni Suleiman Shaba aliweza kusema kwamba ukiwa na 6000 shillings wewe mwana Buxton, kama unaweza uza hata kama ni fruits, unaweza uza hata kama ni makaa, unaweza uza hata kama ni maji, lakini upate hata kama 6000 shillings na unalipa kila mwezi, mwisho wa siku ile nyumba apartment inakuwa yako. Na aliweza kuwapa hiyo siku tulikuwa pale Tononoka. Na sasa inakuwaje kwamba wanatuletea mambo na mortgage ile ya kwamba mtu analipa in one year? Unabati unalipa in one year at 20,000, 20% unalipa in one month, halafu after every 3 months unalipa 20%, 20%, 20% in one year. Sasa unashindwa wewe mtu wa Buxton pale uta afford vipi? Hapa wanakuambia tu walikuwa wametupatia paka grace period ya 6 months ili kuweza kulipa hiyo the same amount within one year. Yaani hawa hawakuwa na anything ya kuweza kuhakikisha mtu wa Buxton anamiliki zile nyumba. Hawa ni watu wa chini.